Ya halmashauri itakayohusika na masuala mazima haya ya dawa na vipodozi. Timu hii ni timu muhimu na ndio maana imeunganisha wataalamu tofauti tofauti. Lazima tulitangalia, tuangalie tunaposema masuala ya vipodozi, dawa na chakula, mtu wa kilimo yupo, mtu wa afya yupo, mtu wa mifugo yupo. Lakini pamoja na kuunda timu hii na pamoja na majukumu mliokuwa nayo, nafikiri kuna swala moja muhimu sana naomba nilisisitizie ambalo ni la ukaguzi. Ukaguzi. Kuna maduka mengi yapo hayafuati taratibu. Wapo wanaouza dawa zilizoisha muda wake, lakini wapo wanaouza dawa ambao hawastahili kuuza dawa zile. Nafikiri tunalifahamu hilo, sababu ziko pharmacy na yako maduka ya dawa ya kawaida. Kwa hiyo kila kimoja kati hapo kina majukumu yake ya kufanya. Lakini sisi tusipokuwa makini, unaweza kaenda kukuta mtu mwenye duka la dawa la kawaida anauza dawa ambazo yeye hatakiwi kuuza. Lakini TBS imetukabidhi hili jukumu kama imetukasimisha. Swala la kuangalia viwango vile vile tuangalie. Lakini nataka kusema kitu kingine kwa watu wa kilimo. Ukaguzi haufanyiki kabisa. Hata kwenye vyakula wapo wanauza michele ambayo imeharibika kabisa. Mtu anauza unga umeharibika kabisa. Unajua kipimo kinachotakiwa kutumika kwenye kuuza bidhaa zinazoenda kupimwa ni kilogramu. Sio kama inafahamika hii. Chunya kuna kitu kinaitwa ndonya. Na ndonya alafu na ndoo ndio zinatumika. Hatuna kipimo kama kile. Kuna kipimo kama hicho? Ndoo imewekewa mle kama ilipimwa mafuta lita 20 ya mafuta ikawekwa mle. Ni kama kifunga, ndoo ni kifungashio tu kile. Sasa hapa utakuta kuna vikombe sio vibakuli vinatumika badala ya kutumia mizani ya kawaida. Sasa hili iko haja ya kuwaelekeza wafanyabiashara wetu kutumia mizani zinazotakiwa. Ndio viwango vinavyozungumzwa, kwa sababu huwezi ukampimia mtu kwenye ndoo. Ndoo inayokaa mafuta lita 20, sijui pale unatafsiri mchele ni kilo ngapi sijui. Lakini hizo ndoo hizo na zenyewe zinakatwa kule chini. Sijui kama mnajua hilo. Hizo ndoo. Sasa operation ianze, watu waanze kutumia mizani. Ijulikane unapozungumza kilo. Ndio maana mfuko wa sukari ukifungashwa ukiletwa unaambiwa mfuko wa sukari una kilogramu 25 au una ndonya 25. Mfuko wa mchele huu una kilogramu 50 au una ndoo 5. Maona sasa? Kwa hiyo tuko kwenye karne ambayo ilishapitwa na wakati muda mrefu sana. Kwa hiyo tuelekeze watu wetu kuanza kutumia mizani kwenye kupima, na wajulishe wananchi wajue kwamba kilogramu moja ya sukari inauzwa shilingi fulani, nusu kilo inauzwa hivi, mchele kilogramu moja ni shilingi fulani, unga kilogramu moja ni hii, maharage kilogramu moja ni hii. Sio kupima kwenye ndoo visadoli kama unavyouza viazi kule nani. Utaangalia hata zikitajwa bei za mazao na nafaka kwa ujumla, zitatajwa pale kwa bei ya kilo, gunia lenye kilo 100, gunia lenye kilo 90. Sambamba na hilo tunakutana na yale ya rumbesa vile vile. Kwa hiyo niombe sana kwenye eneo hilo tulifanyie kazi. Lazima muhakikishe hao watu taratibu zimefuatwa.
Pamoja na majukumu mengine ndani ya ule muundo wetu kuna kuhakikisha kwamba kuna kamati ya chakula vipodozi ya wilaya. Lengo lilikuwa ni kuhakikisha kwamba kamati hii itakuwa inajadili masuala yote yanayohusiana na udhibiti wa usalama wa chakula pamoja na vipodozi kwenye ngazi ya wilaya. Kwa leo tumekuja hapa kwa ajili ya uzinduzi wa kamati hiyo ili kuhakikisha kwanza majukumu haya ya udhibiti na usalama wa chakula na vipodozi yanafanyika kwa mujibu wa sheria na kwa mujibu wa miongozo iliyopo ndani ya nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo tumefika hapa kwa ajili ya zoezi hilo. Lakini kikubwa ni kwamba TBS kama TBS tunataka tuongeze wigo wa kuhakikisha kwamba swala la udhibiti wa usalama wa chakula pamoja na vipodozi linafanyika katika maeneo yote, kutoka kwenye ngazi ya miji mikubwa, kata pamoja na vijiji. TBS iliamua kushirikiana na TAMISEMI kwenye eneo hili ili kuhakikisha kwamba kunakuwa inaongoza wigo wa udhibiti wa usalama kutoka kule vyakula vinakoandaliwa mpaka vinapofika kwa mlaji wa mwisho. Lakini tutoe rai pia kwa wafanyabiashara wanaofanya biashara za chakula pamoja na vipodozi kuhakikisha kwamba wanafuata zile kanuni na sheria na miongozo iliyopo ili kuhakikisha kwamba biashara zao wanazirasimisha na kwa maana kwamba wanapata vibali halali Zile biashara ambazo wanazifanya. Kwa hiyo leo yetu wanafanya biashara wakiona wakaguzi wa TBS, wakaguzi wa ngazi ya halmashauri wakifika katika maeneo yao wanafanya ukaguzi, ni jambo la kawaida, ni jambo la kisheria ili kuhakikisha kwamba tunadhibiti usalama pamoja na ubora wa bidhaa ambazo zinauzwa katika maeneo yao. Kwa na wao wana wajibu pia kwa mujibu wa sheria ya viwango, kwa mujibu wa kanuni, kuhakikisha kwamba maeneo yao ni rasmi, wanapata vibali vile husika, na wale ambao vibali vyao vimeisha basi wafanye utaratibu wa kuisha vibali vyao ili biashara zao ziwe salama na mambo mengine yaweza kuendelea.
Kamati hii ya chakula na vipodozi katika halmashauri yetu ya wilaya Chunya. Leo ilikuwa siku maalum sana kwetu kwa ajili ya kufanya mafunzo kwa kamati yetu ili tuweze kujengeana uwezo majukumu ambayo kamati inatakiwa iyafanye. Lakini pia wakati wa uzinduzi mkurugenzi mtendaji amezungumza mengi ambayo kimsingi kamati tunatakiwa kuyatekeleza, na sisi kama kamati chini ya uongozi wangu mtakaosimamia tutahakikisha kwamba yale yote ambayo mkurugenzi ameelekeza tunaenda kuyatekeleza. Lakini si hivyo tu, miongozo ambayo tumepewa na wenzetu wa TBS ambao inaelekeza wazi majukumu ya kamati, hayo yote tunaenda kuyatekeleza, na tumejipanga kwa maana kwamba baada ya mafunzo haya tunaanza mara moja utekelezaji wa shughuli za kamati. Kwa hiyo tukifanya kazi kwa kushirikiana kama timu, ninaamini kwamba tutawafikia wafanyabiashara na watapata elimu, lakini pia watawajibika kwa mujibu wa sheria, kwa maana kwamba kutekeleza yale yote ambayo sheria inawataka kuyafanya. Na kikubwa sana kamati hii ikishirikiana kwa pamoja, lakini pia kwa kushirikiana vizuri na wenzetu wa TBS, ninaamini mikakati ambayo tunaenda kuitekeleza itaenda kufanikiwa vizuri. Na ninashukuru kwamba imekuwa kamati yetu ya kwanza kuzinduliwa kwa mujibu wa maelezo ya wenzetu wa TBS. Kwa hiyo tunatarajia kwamba tupate msukumo wa kutosha, kila mmoja awajibike ili tukaweze kuwahudumia wananchi wetu.
Nimshukuru mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Chunya kwa kuhakikisha kwamba kamati hii inaundwa katika wilaya yetu ya Chunya. Kuundwa kwa kamati hii ni mwanzo mkubwa sana kuhakikisha kwamba tunafikia lengo letu ambalo tumejiwekea la kuhakikisha tunasajili, tunahuisha, lakini tunafanya ufuatiliaji wa bidhaa za vyakula na vipodozi sokoni. Halmashauri ya wilaya ya Chunya imeweza kuzindua kamati ya chakula na vipodozi kwa ajili ya utekelezaji wa majukumu tuliyokasimishwa na Shirika la Viwango Tanzania TBS. Kwa hiyo tunaendeleza majukumu yetu kama ambavyo yamekasimishwa kutokana na miongozo ambayo tayari imeshatolewa, na kwa bahati nzuri tumeweza kuwapata wenzetu wa TBS Nyanda za Juu Kusini, wameweza kuijengea uwezo kamati hii ya chakula na vipodozi kwa ajili ya kujua majukumu yake, kujua nini ambacho inatakiwa ikafanye na kazi zote kwa ujumla ambazo zinatakiwa kufanywa na kamati hii. Kwa mfano, upande wa mifugo, kuhakikisha kwamba maduka ya mifugo yanayofunguliwa yanakuwa na vigezo, lakini yanayoendelea. Lakini kwa upande wa chakula pia kuhakikisha kwamba vyakula vinakuwa katika ubora, vile vyakula vilivyoisha muda wake, uhifadhi wa chakula mbovu. Kwa mfano, mtu anahifadhi chakula maeneo ambayo ni ya wazi, ambayo yana sehemu ambapo vyakula vinapata mwanga moja kwa moja wa jua. Hii ni hatari kwa sababu inasababisha kupunguza viwango na usalama wa kile chakula kama uhifadhi wake hautakuwa mzuri.
Endelea kutufuatilia kupitia YouTube ambako tunapatikana kwa Chunya DC Online. Website ama tovuti tunapatikana kwa www.chunyadc.go.tz, lakini Instagram tunapatikana chunya_official.